Maji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, furaha ya Injili. Ndivyo ninavyokualika kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako cha dini ya Kikristo, ikiwa siku hii ya leo tunaendelea na sehemu ya pili ya tafakari fupi juu ya mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki kwa Mkristo Mkatoliki, hasa Kanisa Katoliki linaposherehekea jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Anayetupitisha katika tafakari hii fupi si mwingine ni Padre Titus Amigu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Kwa kualika katika kipindi hiki, ikiwa ni sehemu ya pili mfululizo wa mafundisho haya ya Kanisa Katoliki. Uko nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakusihi ungane nami mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ndugu zangu, tuendelee tena na sehemu yetu ya pili ya habari ile tuliyoianza mara ya mwisho kuzungumzia miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, mafundisho mbalimbali ya kanisa kuhusu imani na changamoto zake. Nawakumbusha tulifika katika kuzungumza habari tunazoziamini kuhusu Yesu Kristo na changamoto zake, kuhusu uwezo wake wa miujiza, kuhusu mafundisho yake kuhusu mateso, kuhusu mafundisho yake kuhusu mali. Basi tulisema kuhusu miujiza, watu tunataka kuifanya na au tunataka tujionyeshe tuwe mafundi wa kufanya miujiza. Kuhusu mateso ya kwamba tunakanusha. Kuhusu mali kwamba tunataka kuhimizana sasa tuwe matajiri kama ishara ya Ukristo wetu. Sasa hayo mambo mpaka hapo tulipofikia, ningependa kusema kwamba yanazalisha makanisa mengi, na mambo yale matatu hayo yanazalisha hata ndani ya kanisa letu Katoliki pengine vikundi au watu au waamini wanaotaka sasa kanisa Katoliki tuache yote, tuanze kufukuzia miujiza, tuanze kufukuzia raha, tuanze kufukuzia utajiri, tukifunika kabisa mawaidha ya Yesu Kristo na tahadhari alizotupatia. Lakini tukiendelea kwa mwendo huo, tutaishia kuwa wapinga Kristo na wapinga maandiko. Sasa nataka niongeze jambo la nne hapo. Mafundisho mengine kuhusu imani yetu mintarafu Yesu Kristo. Yeye alitufundisha mambo chungu mzima, lakini mambo yanayoleta changamoto sasa hivi mengine ya ziada ni haya juu ya amri yake ya upendo. Yeye alituambia upendo wa Wakristo uzidi upendo wa watu wote, kwa maana kwamba uwe usio na mipaka, yani tuweze kuwapenda mpaka adui zetu, kadiri ya Mathayo sura ya 5 aya 38 mpaka 43. Na Kristo alitaka tushike upendo kama amri kuu na itutambulishe huko na huko tutakokwenda, Yohane sura ya 13 aya 35 na hata Mathayo sura ya 22 aya ya 27 au 37 mpaka 40. Sasa changamoto inayotokea hapa katika swala hili la upendo ni kwamba watu tunataka bado au tuna ushawishi au tuna kama aina ya kiu ya kutaka kumpenda atupendaye tu. Na hapo tunaweza tukawa tumejipanga watu kadiri ya makabila, kadiri ya mikoa au kadiri ya maeneo na kadhalika. Jambo hilo linafanya kanisa lisiwe moja. Jambo hilo linafanya kanisa lisimtangaze Yesu mmoja aliyetuambia tupendane sisi kwa sisi. Jambo lingine ambalo Yesu Kristo katufundisha, alisema tuwe tunasali kwa Mungu sala nzuri. Hapa inakuwa kama tunapingana naye. Sasa hivi kunakuwa na vurugu nyingi sana tunaposali. Pengine huwa tunasahau tunasali mbele ya nani, watu wakawa wanasali ovyo ovyo. Jambo hilo Kristo alitaka lisiwe hivyo, ila tusali kwa unyenyekevu, kwa upole mbele ya Mungu ambaye yupo mioyoni mwetu. Yeye alitutahadharisha tunaposali tusipayuke payuke na kumkemea kemea Mungu kana kwamba yeye ni mtani mwenzetu. Mathayo sura ya 6 aya 5 mpaka ya 8. Basi hapo pana changamoto, tukumbuke hilo, tusali vyema kwa sababu Mungu huyo Tunayemtangaza, Yesu Kristo tunayemtangaza anakaa rohoni mwetu. Yohane sura ya 4 aya 23 mpaka 24. Jambo lingine na la mwisho ningependa kulingazia macho, Yesu Kristo alituambia tuwe wanyenyekevu katika maisha yetu. Unyenyekevu ni mtaji mkubwa wa kumsikia Kristo na kuyashika mafundisho ya imani kanisa Katoliki. Sasa unyenyekevu ni kitu ambacho pengine tunakifuja fuja siku hizi, tuking'ang'ania kujivuna, kujiona na kudharau wengine, jambo ambalo si sawa. Tukasome tena Marko sura ya 10 aya ya 41 mpaka ya 45, na tukasome vizuri mfano ule wa Mfarisayo na mtoza ushuru ambao Yesu Kristo alitoa ili kutuadilisha watu katika Injili ile ya Luka sura ya 18. Basi haya mafundisho ya juu ya miujiza, mateso, kuhusu hatari ya mali na mambo ya upendo na sala nzuri na unyenyekevu ni mafundisho mazuri kutoka kwa Yesu Kristo tunayemwamini, na tungependa tuvuke nayo vizuri hadi miaka hiyo ya mbele mpaka Kristo atakapokuja. Lakini ndio hayo hayo niliyoangazia kwamba changamoto yake ni kama kuna upinzani wa chini kwa chini au upinzani wa sirisiri au wakati mwingine hata wa wazi. Jambo hilo niliwekee hivyo na ni changamoto mbaya. Tunakwenda katika kanuni ya imani, kuna swala la Bikira Maria. Yeye ndiye aliyechukua mimba ya Yesu Kristo, huyo ambaye ni Mungu, lakini alipotaka kuwa mwanadamu aliingia hapa duniani katika taifa la Wayahudi kwa tumbo la mama Bikira Maria. Habari zake zimeandikwa vizuri katika Luka sura ya kwanza ya 26 mpaka ya 56. Sasa kuhusu mama Bikira Maria, Kanisa Katoliki lina mafundisho matano tu kwamba alikingiwa dhambi ya asili ili awe mama mzuri, mama mwenye stahiki wa kumzaa huyo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Fundisho lingine ni kwamba yeye alikuwa bikira. Yeye hakuingiliwa na kitu chochote kutoka nje, hivyo alitunga mimba yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu hakuhusika katika kutungwa kwa mimba kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa kuwa hakuna kitu kilichomwingilia Bikira Maria na kumvunjia ubikira wake, tunaamini kwamba alikuwa bikira kabla, wakati na baada ya kumzaa Yesu Kristo. Fundisho la tatu kuhusu mama Bikira Maria ni kwamba yeye ni mama wa Mungu. Sio kwamba ameuzaa umungu, hapana, ni kwamba yeye amemzaa mtoto mwenye hadhi ya Mungu. Yaani kama tunavyosema kuna mama wa rais. Sio kwamba amezaa uraisi, hapana, ila ameweza kumzaa mtoto ambaye amepata hadhi ya uraisi. Au tunaweza kusema mama mkuu wa mkoa. Sio kwamba ameuzaa ukuu wa mkoa, hapana, ila kwamba amemzaa mtoto mwenye hadhi hiyo. Kwa hiyo mama Bikira Maria ni mama wa Mungu kwa maana kwamba amemzaa Yesu mwenye hadhi ya umungu. Fundisho la tatu au la nne sasa kuhusu mama Bikira Maria ni kwamba amepalizwa mbinguni mwili na roho. Yeye amepata zawadi, ametanguliziwa kwa sababu ya kufanya kazi vizuri katika historia ile ya ukombozi. Yeye alipomaliza maisha yake hapa duniani, yani alipokufa, hakuruhusiwa aoze. Kwa hiyo mwili wake uligeuzwa ukawa mwili wa utukufu na akapalizwa, yani kwa nguvu ya Mungu mwenyewe akachukuliwa mbinguni mwili na roho. Na la tano, fundisho letu la tano ni kwamba Bikira Maria ni mwombezi wetu chini ya Yesu Kristo, mwombeaji mkuu, na tupasa kupitisha mambo yote kwa Yesu Kristo, lakini watu wengine wanaweza kutumika. Bikira Maria ni mmoja wa watakatifu, mmoja wa wale walioshinda. Kwa hiyo anaweza kutusaidia sisi kutufikishia maombi yetu kwa Yesu Kristo. Si yeye tu, hata malaika. Kasome vizuri kitabu cha Tobit utakuta habari hiyo. Sio hivyo tu, hata wanadamu wengine ambao wanajipatia hadhi ya utakatifu wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo yeye Bikira Maria anayo nafasi hiyo kutuombea kwa mwanaye. Yeye anaweza kutuchukulia maombi yetu na kumbembeleza Mwanawe ili sisi tutekelezewe kama alivyofanya pale Kana katika Injili ile ya Yohana sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 12, alivyowaombea watu waliokuwa wanatindikiwa divai wapate divai ili furaha yao iendelee. Sasa hapa kuhusu Mama Bikira Maria, licha ya mafundisho haya matano, tuna changamoto ya kueleweka tunachokifanya sisi kwa Bikira Maria. Bikira Maria haabudiwi na Wakatoliki, isipokuwa anaheshimiwa, tena anaheshimiwa sana. Anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Tunasema ibada kwa Kilatini latria ni haki ya Mungu peke yake. Lakini wanadamu waliofanya vizuri mambo, watakatifu, wanaweza kuheshimiwa. Sasa Bikira Maria anapata heshima ya juu, tunasema eupadulia, na watakatifu wengine na vitu vingine au masalia ya watakatifu tunapata heshima au tunatoa heshima kwao, au vitu hivyo tunatoa heshima ya ngazi ya chini kidogo, tunaita dulia. Basi hayo ndio Mama Bikira Maria anayetuombea, anayopaswa kutendewa heshima ya juu, sio kuabudiwa. Hivi sanamu zake na sala mbalimbali zinazoelekezwa kwake zizingatie haya. Yeye ni mwombezi wetu, yeye yuko chini ya mama, yupo chini ya Yesu Kristo, lakini ana hadhi ya pekee kati ya watakatifu. Asikwazike mtu hivyo basi na sala zinazoelekezwa kwa Bikira Maria ili azichukue zipeleke kwa Yesu Kristo. Asikwazike mtu na Salamu Maria ambayo ni mkusanyiko wa maneno yaliyotoka katika Injili, hasa Injili ya Luka, maneno ya malaika na maneno ya Mama Elizabeti. Asikwazike mtu na sala hiyo ya Salamu Maria, wala na sala ya Rozari, sala inayotuliza watu wote kwa tabia yake ya kurudia vitu na maneno polepole. Baada ya hapo, katika kanuni yetu ya imani tuna swala la mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Habari zake Roho Mtakatifu zimeandikwa vizuri katika Yohana sura ya 14 na sura ya 16. Basi tunaye Roho Mtakatifu kati yetu. Tumempata katika sakramenti ya ubatizo, tumempata katika sakramenti ya kipaimara, na wengine wamempata katika sakramenti ya daraja, yani upadre ambao una ngazi ya ushemasi na kilele chake ngazi ya waskofu. Tunaye Roho Mtakatifu sisi sote. Na huyu Roho Mtakatifu tunayemtangaza hapa haikufanya kazi kuanzia mwaka jana au mwaka juzi, amefanya tangu zamani, kwa sababu alisema huko na aliwaongoza manabii na watu walioandika Biblia na kadhalika. Yeye huyo Roho Mtakatifu ni mwingi wa karama. Karama zake ni nyingi na amewagawia watu wote kiasi kwamba hakuna hata mwanadamu mmoja asiye na karama hapa duniani. Yaani Mungu hasa huyo Roho Mtakatifu anayegawa karama zake hajamwacha mtu yoyote kama garasa. Kazi kwetu tu kutumia hivyo vipaji. Wengine wana 10, wengine wana 5, wengine 2, wengine kimoja. Hivyo vyote vipaji hivyo au karama hizo au talanta hizo tunatakiwa tuziwekeze ili zizae matunda mwishoni mwa safari, maana tutadaiwa kutolea hesabu. Sasa changamoto kubwa inatokana na swala hili la Roho Mtakatifu ni kwamba kuna watu wengine wana hamu ya kupanga vipaji au karama au talanta za Roho Mtakatifu katika mafungu na kuondoka baadaye na fungu dogo kabisa na kuvihimiza vipaji viwili tu labda vya kuponya na unenaji wa lugha. Hii ni changamoto mbaya kabisa. Kumfanya hivyo ni kumdogoza Roho Mtakatifu. Kumfanya hivyo ni kumfukarisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwingi wa karama, amegawa kwa ajili ya watu wote na anatupasa tuzitumie sisi sote kwa ajili ya kuhudumiana. Mwenye imani, mwenye hekima, mwenye unenaji wa lugha, mwenye kuponya, mwenye maarifa, mwenye ualimu, hao wote hao wanatakiwa wachangie katika kuhudumia kanisa na kuwafanya watu wote wawe wafuasi wa Yesu Kristo na mwishoni wapate uzima wa milele.
Tuyasome vizuri haya katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 ile aya ya kwanza mpaka sura ya 14 aya ya 32 kule, tupate habari kwamba Roho Mtakatifu ametugawia sisi sote vipaji mbalimbali, karama mbalimbali, lakini katika karama hizo zote kikubwa kabisa, karama kubwa kabisa ni upendo, ikifuatana na kuhutubu, yani unabii. Basi tukitoka hapo tuingie katika jambo lingine tunaloamini kuhusu maisha yetu ya hapa duniani na mchakato wetu wa kupata uzima milele. Katika kanuni ya imani tuna swala la kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Basi tunaamini katika kanisa lenye sifa nne: moja, takatifu Katoliki la mitume. Tunasema ni moja kwa maana kwamba ndiyo nia na utashi wa Yesu Kristo, liwe moja, watu wote wamwamini na tumfuate kama ndege wa bawa moja, tukiruka pamoja, tukisaidiana na kuhudumiana, tukitambulikana kwa upendo. Hayo ameandika na yanaelezwa vizuri sana katika Injili ya Yohana sura ya 13 mpaka ya 17, nia ya kuwepo kanisa moja. Kanisa hilo alitaka liwe takatifu, kwa maana kwamba liwe na malengo matakatifu ya kuwafikisha watu mbinguni. Utakatifu wa kanisa sio utakatifu wa mtu mmoja mmoja, hapana. Utakatifu wa kanisa ni katika ujumla wake na malengo yake ya kwamba nataka kuwafikisha watu wote mbinguni. Ndio maana kiongozi wa kanisa sisi huwa tunamuita Baba Mtakatifu, sio kwa sababu ya utakatifu wake binafsi, hapana, ila kwa sababu ya utakatifu wa taasisi anayoiongoza iliyo na malengo matakatifu na nia takatifu kabisa ya kuwafikisha watu wote katika uzima wa milele. Na kanisa hili la kwetu ni Katoliki kwa maana kwamba linataka liukumbatie ulimwengu wote na watu wote na liende kila kona ya dunia, liwafundishe watu yote ambayo Kristo kafundisha wao wenyewe. Na hilo jambo la kwamba linataka kufanya yote, katika Kigiriki tuna neno hapo Katholikos. Ndio maana sasa kanisa hilo lenye lengo la kukumbatia ulimwengu wote na kuwafanya watu wote wawe wafuasi wa Yesu Kristo, kuyafanya mataifa yote yamsikie Kristo na wote hao wafundishwe yote, linajiita Katoliki. Na mwishoni sifa yake ni ya utume, kwa maana kwamba kanisa hilo lilijengwa juu ya akina Petro na wale wenzake 11, yani thenashara. Kwa hiyo sasa kanisa ambalo lina muunganiko na hawa thenashara ndio linajiita la mitume. Sasa changamoto kubwa hapa ni kwamba sifa hizi za kanisa zinavurugwa kwa kuzaliwa makanisa chungu mzima. Lakini kuzaliwa kwa makanisa chungu mzima au kuota kwa makanisa kama uyoga huko kulitabiriwa, na hivyo mambo haya yanayotokea sasa ni kama kutimiza tu yale yaliyotabiriwa na maandiko tangu zamani. Timoteo waraka ule wa pili katika sura ile ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 4 inasema kwamba huko mbele mambo yatakuwa shabagaragara, kwamba watu wengine watapenda wasikie wanayoyapenda tu wao wenyewe, na hivyo watajichagulia watu wa kuhubiria na watachagua mafundisho ya kuhubiriwa, na hivyo watajipanga katika mafungu mafungu. Kwa hiyo haya tunayoyaona siyo mambo yanayotokea tu angani, yalikwisha tabiriwa katika waraka huo wa pili kwa Timoteo sura hiyo ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 4. Basi hapa tuna changamoto kubwa kabisa, yani kugawanyika kwa kanisa na kuchanika kwa kanisa vipande vipande. Sasa jambo hili lishatokea. Sasa kuna jambo moja tunalolifanya hapa duniani linaitwa uekumene, yani juhudi za sisi wa Kristo na makanisa mbalimbali kukaa pamoja ili tupatane walao, ili tuweze kushindana katika upendo na huduma kwa uelewano na amani. Jambo hili la uekumene mimi ningeweza kusema ni kama kutibu kidonda tu. Kidonda kimeshatokea, kidonda ambacho Kristo kwa kweli anakionea haya, na sisi tusingependa tukiendeleze hicho, lakini basi tunajaribu kutibu kwa juhudi hizo za uekumene.
Laiti kama watu tungeungana na kuwa kanisa moja, Kristo angefurahi sana, kwa sababu huko kungekuwa ndiko kutimia kwa nia yake ile aliyoitangaza katika Yohana sura ya 13 mpaka 17. Jambo lingine kuhusu imani yetu Katoliki ambalo lina changamoto kubwa ni sakramenti mbalimbali. Hapa sakramenti ya kwanza yenye changamoto kubwa ni sakramenti ya ubatizo. Jamani, sakramenti ya ubatizo kati ya sakramenti hizo saba ni sakramenti mama, ni sakramenti ya kutuingiza watu katika kanisa, ni sakramenti ya kutusajili watu tuwe watoto wa kanisa, ni sakramenti ya kutuunganisha na ukoo wa Abrahamu ili tupate baraka juu ya baraka, tupate neema juu ya neema, kadiri ya Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3 au Yohana sura ya kwanza ya 16 mpaka ya 17, kwamba tukitoka katika mazingira yetu ya upagani ya dini mbalimbali hizo za jadi na kadhalika, tukaungana na kanisa kwa njia ya ubatizo, basi tunakuwa watu wapya na tunaendelea katika njia mpya ya kuelekea katika uzima wa milele. Sasa watu wangeweza kutuuliza hapo, kama tunakusanyana ndani ya kanisa kwa ubatizo, je, watakaopata uzima wa milele, watakaookoka kwa mbele, watakuwa ni wale waliobatizwa katika kanisa Katoliki tu? Jibu lake ni hapana. Kadiri ya maandiko ni kwamba watu wengine watapata kuingia katika uzima wa milele kwa kutumia tundu la dhamiri zao. Imeandikwa katika Rumi sura ya 2 aya 12 mpaka 15 kwamba watu wengine wakisikiliza vizuri dhamiri zao, dhamiri ambayo ni sauti ya Mungu, dhamiri kama ni sauti ya Mungu maana yake sauti ya Kristo vile vile, wakisikiliza vizuri hiyo dhamiri wanaweza kutenda mema, wakayakataa mabaya, wakayatenda mema yanayotakiwa yatendwe, na hivyo wakapata tuzo la uzima wa milele. Lakini kutumaini dhamiri tu natakiwa umakini mkubwa, kwa sababu ni tundu dogo ambalo watu wengine wanaweza kukosa kuliona. Na hivyo basi jambo hili hapa tukilishika vizuri, tunaweza tukaelewa vizuri jambo lile alilotuambia Yesu Kristo, kwamba wale watakaomuelewa Kristo, wale watakaobatizwa wakawa na Biblia, watu hao wakikosea watapigwa zaidi kuliko wale ambao hawakuwa pengine Wakatoliki, pengine au wale ambao hatukuwafikia sisi na kuwahubiria imani yetu, wao watapigwa kidogo tu. Mtumishi yule aliye au atakayekorofisha kwa kujua alichoambiwa na bwana wake akifanya, atapigwa zaidi kuliko yule ambaye amefanya kwa kupapasia au kwa kutojua vizuri. Hiyo tunapatikana katika Luka sura ya 12 aya ya 48. Sasa sakramenti hiyo ya ubatizo ingetupatia uhuru kutokana na mafundisho ya kugandamizana, hasa sisi wa Afrika. Mafundisho hatari sana ambayo ni changamoto kubwa ni hayo yanaendelea ya kuhubiriana kwamba eti sisi tunalaaniwa. Magonjwa au mambo mbalimbali yaliyo katika familia zetu ni ishara ya kwamba tumelaaniwa. Fundisho hilo ni fundisho haramu na ni changamoto kubwa sana, lakini lilishajibiwa na kukataliwa katika Biblia yenyewe. Biblia huwa inajijibu yenyewe. Jambo hilo lilikuwa kama limeanzishwa hivi na kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 5 mpaka ya 6, lakini jibu lipo mle mle kwamba Mungu sio mhalifu, Mungu sio mdhalimu wa kumgandamiza mtu asiyekosa na kumlipisha mambo ambayo yeye hakuhusika nayo. Mungu amesema kila mtu atakwenda na kosa lake, kila mtu atakuwa na baraka zake, na hivyo mwishoni atapokuja atamhukumu kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Ndio maana ya Injili ile ya Mathayo sura ile ya 25 aya 31 mpaka 45. Wewe na mimi tunadaiwa kila mtu kufanya mambo kadiri ya uwezo wake, na ndio hayo yatakayokuleta katika hukumu. Hakuna mtu atakayegandamiziwa mambo ya mwenzake. Maradhi tunayoyapata, hata kama tunasema yanasambaa kwa ajili ya labda ukoo au nini, basi ni kwa sababu ya kuvunja au kutokutimia kwa kanuni za afya tu, au kukosekana kwa kutindikia kwa ulemavu wa mambo mawili au matatu. Jibu la kwamba kila mtu atang'ang'aniwa na Kitu alichokifanya yeye mwenyewe inatokea katika Injili, sio sana, lakini katika maandiko mbalimbali ya manabii. Ukienda Ezekieli sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 3, Yeremia anarudia hayo katika sura ya 31 aya 29 mpaka 31, na jambo hilo limewekwa vizuri pia katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mpaka sura ya 7 ile aya ya 9 hasa, kwamba jamani, mtu yeyote anayezaliwa hapa duniani asijisikie mnyonge, akitimiza vyema yanayotakiwa ayatimize na akayakataa kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote yale ambayo Mungu hayataki, atajipatia uzima wa milele. Kosa la baba alitamzuru mwana, wala kosa la mwana alitamzuru mwana. Baraka ya baba mwana asibwetekee, wala baraka ya mwana baba asibwetekee. Na methali ile ya kwamba babu walikula zabibu mbichi, meno yakashikwa ganzi yale ya watoto, methali ile ififie huko huko. Atakayekula zabibu mbichi ndiye yeye mwenyewe atakayeumwa ganzi meno yake. Jambo lingine ni swala la
Hiyo twende ya tatu.
ya tatu.
Kwa piga tu kidogo hapo kusema kwamba tunaishia hapa, tutaendelea tena kipindi kijacho.
Yani niungie.
Ongea sasa.
Basi ndugu zangu, tukomee hapo kwa kipindi hiki cha leo. Tumezungumza mambo kadha wa kadha, lakini nakomea hapa katika umuhimu wa ubatizo na manufaa yake kwetu, kwamba kwa ubatizo tunaingizwa katika ukoo mpya na jamaa mpya ya Abrahamu, ili tufaidi neema juu ya neema na baraka juu ya neema. Na hivyo mafundisho hayo ya laana ni mafundisho ya kudhalilishana sisi wa Afrika, na tuyaachie huko. Changamoto hiyo ipite kadiri ya miaka hii inavyokwenda, basi tukomee hapo hapo. Jambo hilo walipenda sana watu waliotaka kutudhalilisha sisi, tusijidhalilishe wala kujitukana sisi wenyewe. Kwa leo tukomee hapa, tutaendelea kipindi kingine na masuala mengine yanayotoka katika kanuni yetu ya imani, kwa sababu ndiyo tunayoitalii na tunaona mafundisho hayo na changamoto zake japo kwa kifupi.
Na mtazamaji mpendwa, sehemu hii ya pili ya tafakari fupi juu ya mafundisho ya Kanisa Katoliki, hasa kanisa linaposherehekea jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, inafika tamati. Nikukumbushe tu kwamba mfululizo huu unaendelea kutolewa naye Padre Titus Amigu wa Jimbo Katoliki la Lindi, na wiki ijayo usikose kufuatana nami katika kipindi hiki cha Dini ya Kikristo, ambapo tutakuletea sehemu ya tatu ya tafakari fupi. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Dini ya Kikristo siku hii ya leo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninakutakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.